Hamjambo, mi yangu ni moja. Nisikia Ruto akisema alikuwa na Ikulu Nakuru ati hii serikali yake vile inayubayuba ni kama vile mama anaweza akawa na uchungu halafu akienda kujifungua mtoto anafurahi. Sasa anasema ati serikali yake ni Kenya inataka kuzaliwa upya. Sasa mi nakataa, siwezi kubaliana na hivyo. Hiyo siwezi kubaliana nayo. Na kama mtoto akizaliwa mzazi anafurahi, si ndio? Anafurahi. Na kama unajua mama anakuwa na uchungu kabla ya kujifungua mtoto, kwa nini unatuma polisi wakaue? Kwa nini usikataze polisi kuua watu? Kama unajua huo mtoto alizaliwa na uchungu, Kama unajua mama yake alikuwa na uchungu, kwa nini usikataze polisi? Kwa nini usiwaambie polisi msiwe mkiua? Na nyinyi mapolisi mnauaua, ujue siku mtapelekwa Hague. Unaona? Siku ile mtapelekwa Hague. Ruto hatamtetea, atamwambia mlikuwa kazini. Na mtaenda mkwame huko, yeye atarudi Kenya. Atakuwa tu akienda anarudi, akienda anarudi. We utaenda ukwame huko. Wachaneni na vijana wa Gen Z. Katiba inaruhusu maandamano peaceful, maandamano ya amani. Ruto, kama unajua mama akijifungua mtoto kabla ya kujifungua anakuwa na uchungu, wacha basi kukataza polisi kuua, sababu hawa watoto walizaliwa na uchungu. Na kama kweli unajua serikali yako itakuwa upya, kwa nini unaua watoto? Kwa nini watu unaambia mapolisi wapiga watu? Utatawala makaburi? Yeah? Hiyo hatukubaliana na mapolisi msikie, wachaneni na watoto.